Ndio ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bungoma is retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. So we want to ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili. Hii maneno ya kutupa mawe, kuchoma tairi, kuchoma mali, hiyo ni mambo ambaye haina haja. So lakini ni mzuri, at least tumeona siku hizi hakuna hiyo maneno ya maandamano, hakuna kutia sufuria kwa kichwa. Unajua ya kina mama wetu walienda hasara sana siku hiyo. Sababu watu wanachukua sufuria wakienda nayo inapotea kwa tear gas, wanachukua ingine inapotea. Akina mama naenda hasara. Na hiyo maneno sisi hapa Kikuyuni hatutaki hiyo maneno. Kadi Mungu na ndio hiyo. Sisi tunaongeaga na mdomo, tunakubaliana, tunawachana na hiyo maneno. And now that you are afraid of Pastor JJ, atakwambia maneno ya kwetu vile tunakaanga hapa. But I'll invite you for a cup of tea. I would like you to tell me that good bangi you are saying is which one. Ndio nierevuke. Because me, I'm not very intelligent. Najua mimi sijasoma sana, sijui mambo mingi, so utanielimisha kidogo ndio nierevuke niweze kujua kidogo. Mambo ya university governor tumeongea. President is committed, I'm committed. Na me, I'm a man of Nyandarua. My farm iko hapa Shamata. Ni pesa nimekosa ya kumwaga mawe. Sasa ile pesa kidogo nilikuwa naye Pastor Dorcas amechukua ameweka rehabilitation center. Sasa nikipata next 2 months mshahara nitaanza kumwaga mawe. Nataka niweke boma yangu ya kuretire hapo Shamata, ndio watu ya Nyandarua tukue tukiongea hapo, na watu ya Laikipia na watu ya Nakuru. Katiguo na nigure mawaru hau ici cia KFC na nituguteithania nigetha twake kiganda hau nigetha neighbors yakwa ngamaguragira waru ngamanengera mariage ngeterera kuhe.